Tunahakikisha pia wakulima mbalimbali, wako wakulima wanaotumia mafuta ya alizeti kwa sababu wanalima alizeti katika mikoa yao na kulingana na udongo wa hali yao walionayo kwenye vijiji vyao, na wako wakulima ambao wanalima karanga, na tangu asili miaka mingi, miaka tangu uhuru mpaka leo, mafuta yao ya kupikia ni karanga, mafuta ya karanga. Na kwa sababu hiyo tunaendeleza kilimo cha karanga chenye mbegu bora ili wakulima hao waweze kupata mavuno mengi yanayostahimili ukame, yanayostahimili wadudu waharibifu na ambayo yanaweza kuwapa tija kila wanapolima. Serikali imeweka utaratibu wa kupima ardhi, kwa hiyo kuhakikisha kwamba udongo unaweza kupimwa, na kwa sababu hiyo wale wanaolima karanga sasa hivi udongo wao unaweza kupimwa, kama una mapungufu wakaelezwa pale pale, na kwa sababu hiyo wakaweza kulima karanga kutumia mbegu ya kisasa, mbegu ambayo imeshafanyiwa utafiti katika maeneo haya ambayo tunatumia mbegu ya karanga ambayo inaitwa Narinat na ingine inaitwa Naliliende na ingine pia inaitwa Naki 215. Na haya yote yanafanyiwa utafiti katika vituo vya TARI kule Naliendele. Mbegu hizi ni bora, na kwa sababu hiyo tunataka sekta binafsi inahakikisha inazalisha mbegu hizi na kufikisha kwa wakulima. Sasa sekta binafsi saa nyingine haioni kwamba ni rahisi sana kuzalisha mbegu hizi. Kwa hiyo utaratibu umefanywa wa kuhakikisha vikundi katika wilaya mbalimbali vinaweza kuzalisha mbegu na kufikishia wakulima. Mbegu hizi kwa lugha ile nyingine inaitwa ni QDS, Quality Declared Seed, yaani mbegu ambayo ubora wake umehakikishwa chombo cha serikali cha kuangalia ubora wa mbegu. Kwa sababu hiyo ikifikishwa kwa wakulima, inafikishwa kutoka kwenye vikundi na ina ubora ule unaotakiwa. Hiyo ndio jitihada kubwa inayofanyika. Jitihada hii inafanyika kwa msaada kama nilivyosema hapo mwanzo wa wafadhili wa kutoka CIMMYT kule Mexico, na majaribio haya yatakuwa yakiendelea na mpaka maafisa ugani wanatakiwa waendeleze shughuli hizi, wakulima waweze kupata mbegu wakiwa huko huko vijijini walipo, mbegu bora. Utafiti utaendelea kufanyika na mbegu zile ambazo zimeshafanyiwa utafiti zinafikia wakulima. Hii ndio shughuli inaendelea sasa.
Tunachojaribu kusisitiza na kutoa wito kwa wananchi ni pale tu ambapo wananchi, na ambavyo niliwahi kuongea na uongozi wa kijiji kwamba waweze kutengeneza vikundi maalum ambavyo vitaweza kunufaika na huu utaratibu wa uzalishaji wa mbegu na ambazo zinatoka katika eneo ambalo lipo karibu na makazi ya kwao. Na pia tunachotoa shukrani ni pamoja na serikali kuweza kuwa pamoja na sisi, kwa sababu ngazi ya jiji tunashirikiana na ofisi ya kilimo, wao ambao pia kuna wataalamu wanaokuja kwa ajili ya kukagua na kuhakikisha kwamba hizi mbegu zinafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa katika udhibiti wa mbegu. Na pia tunashukuru pia serikali kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba hili shirika linafanya kazi katika utaratibu ambao unatakiwa, na hususan shirika la Dodoma Agricultural Seed Production Association lenyewe linafanya kazi tofauti na mashirika mengine, linajihusisha moja kwa moja kwenye shughuli za kilimo na kuweza kuelewa changamoto ambazo mkulima anazipata na inajaribu kutatua fika shughuli hizi ambazo zinafanyika kwa kilimo. Na tumejaribu kuona kule chini kuna mtama. Mtama ule unao uwezo wa kuto kufikiwa na ndege kiurahisi, na hii imekuwa ni changamoto kubwa katika mji wa Dodoma, tuseme katika eneo zima la mkoa wa Dodoma katika kilimo cha mtama. Lakini kwa sasa tunajaribu kadri tuwezavyo kwa kushirikiana na TASTA pamoja na CIMMYT kupitia mradi wa Avisa kwamba hizi mbegu zinapatikana na wakulima watazipata pale tu katika maeneo ambayo mahusika na Dodoma. Tutapata kupitia shirika la DASPA ambalo lenyewe linahakikisha kwamba mkulima anapata mbegu zile ambazo zitaweza kumsaidia kuinua kipato cha kaya yake pamoja na taifa kwa ujumla. Kutoa shukrani kwa serikali ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya wilaya na pia na kata na kijiji kwa ushirikiano wao.
Ambao wametupa kuhakikisha kwamba sisi tunafanya kazi kwa usalama na kwa uhakika zaidi na kuhakikisha tunapata mbegu ambazo zitawafikia wakulima kwa wakati mwafaka. Na mpaka sasa hivi tumejaribu kusambaa Dodoma mjini, tupo katika vijiji 10 na wilaya ya Chamwino tuna kata 8, na pia wilaya ya Singida vijijini tuna kata 8. Kwa bado tunaomba Mungu kama ataweza kutupa nguvu tukishirikiana na TASTA pamoja na mradi wa Avisa kusudi tuweze kusambaa katika maeneo mengine kwa urahisi zaidi. Nashukuru.